Kufuata sasa kwa njia ya mauti.
Kabisa.
Unajua ni kwa sababu gani? Ni roho ya mizimu imeinuka kulipiza kisasi.
Kabisa.
Unaelewa?
Ndiyo.
Mungu ananiambia uwe mtu wa kutulia. Wamepata nafasi kwa sababu wamekuvuruga ufahamu.
Mm.
Sasa umsikilizi Mungu kama mwanzo. Na unaona Mungu azungumzi kama alivyokuwa anakupa ratiba nyuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu amekuita kwenye kituo, wewe unataka kwenda huku na huko. Mungu hayuko hivyo.
Hapana.
Anaambia ukae kwenye kituo, vinginevyo mizimu itakuua kwa ghafla.
Hapana. Asante.
Maana sasa wamekamata moyo wako. Ndio maana unaona hata haikupi kutulia. Hata ukisema ukitulia kwenye roho, unaona hautulii.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Alafu upati zile habari ambazo Mungu alikuwa anakupa. Kwa hiyo unaanza kwenda tu kwa imani na nini. Mungu anaambia sababu yake alikupeleka pale kwenye kituo ili ajitukuze. Watu ni mali yake, hata waliofungwa anajua namna ya kuwafungua.
Ndiyo.
Ndio maana ulikuwa unawafungua kwa kasi kubwa, kwa kuwa umefika kwenye kituo kinachotakiwa.
Amina.
Sasa Mungu anaambia ukae kwenye maombi ya kujitakasa na kutubu na kujitenga na roho ya mizimu kwenye roho yako.
Amina.
Unaelewa?
Ndiyo.
Ndipo utakaponyenyekea na toba hiyo, ndipo Mungu ataanza kusema na wewe. Toka sasa simama kwenye kituo chako, vinginevyo kitu kibaya kitatokea. Maana wana kisasi. Usifuate watu kwenye manyumba yao.
Kizazi kinatoka
Unanielewa?
Amina sana.
Uchukue maombi ya siku 7. Unasikia? Maombi ya siku masaa 12 12. Kuomba kwa ajili ya roho ya unabii. Sawa?
Ndio, ndio baba.
Umeelewa? Kujinyenyekesha sana.
Sawa baba.
Maana manabii wanatakiwaga wanatulia, sio watu wa kwenda huku na huko.
Sawa baba.
Sawa? Ndipo Mungu ataanza kufundisha moja baada ya kingine. Na namna hiyo unakuwa mwangalifu sana. Unaelewa? Maana sasa naona wanavamia anga lako. Alafu unaponyenyekea ni kama kamwanya kanalekwa, kanaachiliwa. Unaelewa? Naona kwenye ulimwengu wa roho wamekuita mwenye kutupwa, ambao wamesema ni Sayuni, ni kanisa ambaye hakuna mtu atakayemtaka.
Ndio.
Kwa hiyo wamekutupia roho za kusema hakuna mtu anamtaka.
Nisaidie.
Kwa naona kwenye kipaji cha uso wako naona umetupiwa kama kinyesi.
Nisaidie baba. Nisaidie baba. Nisaidie askofu, naomba unisaidie.
Umesoma Malaki sura ya kwanza na ya pili. Anasema Mungu alipokasirishwa na wana wa Israeli akasema hata sadaka zenu naziona kama mavi. Kwa hiyo ulimwengu wa roho kuna roho maalum zinazochafua watu. Ndio maana inaitwa pepo wachafu.
Nisaidie askofu.
Umeelewa?
Naomba unisaidie.
Umetoka wapi?
Nimetoka na hudumu pale Murieti Arusha, opposite na hospitali ya Murieti.
Kwenye ulimwengu wa roho umesema ni mwenye kutupwa.
Nisaidie.
Kwa hiyo hata ndio maana ukikutana na watu unapowaambia nia njema wao wanakushuku, wanaona
Nisaidie askofu. Nisaidie baba.
jiombee rehema na kutubu.
Amina.
Kwenye misingi ulikotokea haikuwa sawa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Jesus name. Get out. Moyo wako ni mzuri, lakini wamekuwahi kwenye ulimwengu wa roho kutupia hiyo kitu kibaya. Omba sana kwenye msingi ulikotoka. Sawa mami? Wewe unampenda Mungu sana. Sawa? Lakini misingi iliyotoka ni misingi mibaya. Mwanzo ulikotoka. Si umeona leo Mungu anatufundisha hata mwanzo.
Ndio. Ndio.
Misingi. Lakini wewe uliwaamini wale watu ukaona ni wazuri, lakini walifundisha misingi mibaya. Wakafundisha maombi ya vita ambayo si ya kimungu na si Mungu aliyeruhusu. Kwa hiyo kwa wengine ikawa kama wauaji. Unapomwombea mtu maombi ambayo si uongozi wa Mungu ni muuaji. Lakini kosa si lako, misingi. Biblia inasema misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sio mwenye dhambi, mwenye haki atafanya nini ikiwa misingi imeharibika? Misingi manake uongozi wa Mungu anavyotaka ukaharibiwa. Kwa hiyo wewe ni mwenye haki lakini hujui unakokwenda. Mambo mengine ambayo umekuwa ukililia Mungu kwa muda mrefu ni rahisi sana kwa Mungu. Ni kama kufumba na kufumbua. Lakini misingi, tubu sana kwenye misingi ya vizazi ulikolelewa. Unaona? Tangu ulipokuwa huwezi. Bwana ananikumbusha tangu ulipokuwa hauwezi, ulikimbilia kwenye huduma ya mtu mmoja mkubwa sana Tanzania.
Sawa? Na ukampenda na Mungu akakusaidia. Mambo mengi yalianza kuchipuka. Kwa hiyo mtumishi, mimi siwezi kumsema kwa jina. Umeelewa? Lakini ni mtumishi mkubwa Tanzania. Ni mwalimu. Umeelewa? Lakini ulipotoka hapo kajiunganisha na misingi ambayo si mizuri. Muombe Mungu toba sana, mwambie nilikosea, sikwenda kwa sauti yako. Narudi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye misingi ya yule baba ambao ulimuita kwenye taifa hili, ndio nililelewa. Na kutoka hapo nilipona udhaifu wangu, ndio ulikuwa mwanzo wa Mungu kujidhihirisha. Na ulikuwa ni chombo kizuri, lakini ukaenda kutumbukia kwenye misingi mibaya. Tubu sana kukumaanisha na kutaja hao watu, maana nawajua. Tubu na kuomba rehema, ndipo Mungu atakuongoza baadaye sadaka ya kujitoa. Kutoka hapo hutakuwa na maombi mengi, utaanza kuona Mungu na kuongoza. Umeelewa? Jesus name. Watu waliokuumiza moyo, hakikisha kama wengine unawakumbuka, wataje mbele za uwepo wa Mungu unapoomba. Wataje na kuwaachilia. Sawa? Na kutoka hapo baada ya maombi hayo usikumbuke tena, hata ukiletewa habari ya mtu mwambie mimi sina shida. Huyo hao ni watumishi wa Mungu, mimi sina shida. Usipokee tena chachu. Umeelewa rafiki? Maana naona hatua yako inakwenda hatua nyingine. Utakuwa na ukamilifu kwenye mikono yako. Utaanza na watu wachache, utawaombea, watastawi haraka. Utakapoona hivi watu watakusifu, wewe ukataa hiyo hali. Wewe nyenyekea sana. Maana Mungu anataka kukuheshimisha katika nyakati za mwisho, autukuze utumishi wako ili watu wajue kwamba ulikuwa umebeba nini na watu wakuelewa. Mungu alikupa kitu cha maana sana. Kila unapofanya maombi na ukimaliza huduma, uwe na muda wa kutulia, kumshukuru Mungu na kujitenga na roho ya malipizi kwa wale ambao umewafungua. Umeelewa? Maana sasa una kibali mbele za Mungu sababu umeshikamanisha na mke wako. Mwanzo ulitenganishwa kwenye ulimwengu wa roho na mke wako na walitaka kumuua. Unaelewa? Mungu akamtetea. Na sasa hata kanisa wameshajua pastor wetu amekuwa mtu wa gani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo maadui wanaanza kujipanga. Utawafungua watu na baada ya kuwafungua kisasi kinatakiwa kurudi kwako. Huwa unapata muda usiozidi nusu saa kuomba, kujitenga na kila mtu ambaye Mungu amemfungua kupitia wewe. Kisasi kisije juu yako wala kwenye familia yako. Unanielewa? Jesus name. Mungu alikupa roho ya unabii, lakini ilivurugwa pale ulipoanza kwenda pasipo uongozi wa Mungu. Ukaenda kwenye madhabahu ambazo zilikufa, madhabahu ambazo zina laana ya Mungu. Ulipokwenda walikupamba, walikufurahia, na kweli ukaenda kunena. Kutoka hapo ulimwengu wako ni kama kitu kikawekwa kama jiwe pap. Umeomboleza na kuomboleza, umeomboleza na kuomboleza ili kile kitu kirudi, lakini ikawa kama ngumu. Bwana anaambia kutoka sasa anafungua mbingu kwa ajili yako, lakini usiende kwa uzoefu wala kwa kushawishiwa na watu, njoo huku tufanye hivi, tufanye hivi. Namba 2, na kila mtumishi aliyoko hapa usipingane bila Mungu kukuambia mtu huyu yuko sawa au siko sawa. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Umeelewa? Maana uliletewa maneno mkakaa usengenyaji, mkanena hivi nakuaje nakuaje, mnakaa kama Maria na Haruni. Lakini Mungu anakupenda sana. Leo ungekuwa na kanisa lenye nguvu na Mungu angekuwa anakutumia. Lakini mbingu inaenda kufunguka upande wako. Na uwe mnyenyekevu. Angalia hii roho zilizokamata. Kwa sababu zinaanjia, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Tumemfunga.
Mmemfunga. Kwa nini mmemfunga?
Hatumtaki.
Hamtaki. Ninyi ni nani? Ninyi ni nani? Kwa sauti. Ninyi ni nani?
Sina wakuu wa anga.
Wakuu wa anga. Kamata kinywa chake. Achilia kinywa chake.
Ni mtu hatari.
Hatari sana. Anaharibu sana.
Anaharibu sana. Mungu amesema anafunguliwa.
Funga kanisa. Tumelifunga kanisa.
Melifunga kanisa. Maadui wakikuwahi ni kitu kibaya sana. Sasa nasema muda wako umesha expire. Mwachilie na uondoke. Fungua kinywa chake. 1, 2, 3. Out. Mwisho. Asante. Ishara zitafuatana pamoja nawe. Ishara, Mungu atakuwa anakupa neno la Mungu. Na nielewa kile ulichokuwa naona ambao umeona ni kibali. Mungu alisema hiyo ni kibali kwa sababu ulikubali kutii na kumfuatilia Mungu kupitia madhabahu hii. Hiyo ilikuwa ni kibali imekupa. Sasa ninaona kwenye mikono yako ishara ambayo baada ya kunena neno, wakati Mungu akikuongoza kuomba, ishara zitatokea. Hata utakuwa unaogopa, hivi imekuwaje Mungu? Kumbe Mungu anaweza kufanya kazi namna hii. Ndipo utaendelea kushuka sana na yeye ataendelea kuinuliwa kwenye huduma yako. Umeelewa? Weka mikono yako namna hii. Baba, asante. Jesus. Jesus. Nataka niseme anga lako kuanzia sasa Mungu anaanza kulitamalaki, halitakamatwa na mtu yeyote. Maadui ambao uliwaona wakikufuatilia mwaka jana, mwaka juzi, kuanzia sasa mwaka huu utakuwa huru kabisa na neema ya Mungu itakuwa juu yako. Kwa wale waliokuwa wagonjwa, natamka uzima sasa uko ndani yako katika jina la Yesu.